Tutaenda sasa tuangalie udanganyifu wa shetani sehemu ya pili, na ninaomba Mungu anijalie ili ikiwezekana, tukisha ufahamu huu udanganyifu ambao shetani anautumia katika siku hizi za mwisho, basi tuweze kuelewa pia na mitego anayoitumia. Maana imesema katika Biblia kwamba shetani anawatafuta ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Ama ukisoma Petro wa kwanza 5:8 anasema kwamba, tutaenda huko, anasema shetani yule Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze, akitafuta mtu ameze. Sasa huu udanganyifu sasa ambao upo katika dini leo ni udanganyifu upi? Alafu baada ya hapo basi Mungu akitujalia tutaangalia mbinu ambazo shetani anatumia kudanganya watu. Sawa eh? Utaona. Na tukasema udanganyifu mkubwa katika sehemu ya kwanza tulisema ni kubadilishwa kwa amri za Mungu, si ndio? Lakini pia tukaona kuna matendo ya miujiza, si ndio? Matendo ya miujiza. Kwa hiyo ni sehemu mbili tu tulizoangalia. Leo tunaendelea, nina udanganyifu 8 leo ambao lazima kuzungumzia, yaani udanganyifu wa aina 8. Na tukianza na wa kwanza, udanganyifu wa kwanza kabisa ambao tutaenda nao katika 8 hizo, wa kwanza unasema ni kutilia shaka neno la Mungu. Kutilia shaka neno la Mungu. Kutilia shaka neno la Mungu au Biblia. Kutilia shaka neno la Mungu. Yaani shetani ameweka mtego kwa watu kutilia mashaka neno la Mungu. Anatengeneza falsafa mbalimbali, anatengeneza theolojia mbalimbali, mawazo mbalimbali. Watu wanafikia hatua sasa wanaanza kuhoji Biblia. Yaani kwa nini Mungu alisema hivi? Kwa nini? Kisa unakuta hilo fungu linaendana kinyume na kile wanachokitaka. Mfano, kuna wanawake wengi leo wameweza kuweka maswali juu ya Biblia. Wanamuuliza Mungu, kwa nini Mungu alikataza kusuka nywele? Na wanaume nao wanasema, kwa nini Mungu alikataza kunyoa tena? Wanataka wapige palo humu, zibaki tu hapa. Kama ni kutilia shaka neno la Mungu, ngoja nikuonyeshe. Kutia shaka juu ya neno la Mungu. Hebu nisomee. Na hii mbinu aliwahi kuitumia Shetani, aliwahi kuitumia kipindi fulani. Aliwahi kuitumia wakati wa Mwanzo 2:16 na 17. Naomba nisomee hapo. Mungu alisema, na aliposema Mungu, Shetani naye akasema.
Inasema,
Sikia.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Mungu akamwagiza huyo mtu, soma kwa sauti.
Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Akisema, matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hebu sikia. Mungu ameagiza kwamba matunda ya kila mti wewe Adamu na Eva mnaweza kula, si ndio? Akamwambia, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa ujuzi na mema na mabaya msile. Hebu sikiliza, shetani alikuja kusema nini? Hapa ni Mungu amesema. Ngoja shetani uone anavyotilia shaka sentensi za Mungu. Soma Mwanzo 3:1. Mwanzo 3 fungu la kwanza.
Inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Ndiyo.
Alifanya Bwana Mungu
Aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, eti hebu sikia, ati.
ati, ati, Hivi ndivyo alivyosema Mungu?
Unaona hiyo sentensi? Eti.
Hivi ndivyo Mungu alivyosema.
Msile matunda ya mti wa miti yote ya bustani?
Na mimi nikuulize, Mungu alisema tusile aliwaambia wasile matunda ya mti wowote?
Hapana.
Lakini nyoka ananukuu kile na anasema eti. Hizi sentensi nyingine za eti eti mzichunguze. Eti Ticha Pombe walisema hivi. Yaani hiyo sentensi tu ina mashaka ndani. Eti Biblia imesema hivi. Maanake una njia nyingine unayo tayari umeshaiandaa, si ndio? Unasema eti. Shetani alitumia hiyo mbinu na ananukuu maandiko kwa kudanganya. Maana hapo amesema eti Mungu alisema msile mti wowote. Kwani Mungu alisema wasile wowote? Kwa hiyo anasema kuna kamsile kako, lakini anaongeza na uongo mwingine. Sawa eh? Yeye alisema kuleni yote ila wa ujuzi na mema na mabaya msile. Lakini shetani anasema eti Mungu alisema msile yote. Hey. Uongo huo utaendelea na utaendelea na utaendelea. Watu wataendelea kutilia mashaka neno la Mungu. Lakini hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, na hizi tunapoelekea mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia hii, utaona hivi vitu ni vingi sana. Watu kutilia mashaka Biblia, watu yani ni mawazo mengi sana yataibuka. Wanafalsafa na wanasiolojia wataibuka kutilia mashaka neno la Mungu. Unanielewa? Wanaweza ukajikuta hujakaa vizuri, unapotezwa. Sawa eh? Kwa hiyo huo ni mtego mmoja wa shetani, ni mkali sana. Kwa hiyo twende ya pili. Itafikia hatua katika siku hizi za mwisho watu wametafuta vichaka vya kujifichia kwenye Biblia. Narudia tena, kutafuta vichaka vya kujifichia ndani ya Biblia. Inasema kabisa hivi, kutafuta vichaka vya kujifichia. Mtu anaamini kitu fulani kipo, si ndio? Yaani yeye dini yake anaamini kitu hiki, anataka achukue na Biblia ifuate kile ambacho yeye anakiamini. Ameanzisha kwa mawazo yake na anataka sasa atafute fungu moja kwenye Biblia au yaani sehemu tu ndogo ya Biblia ajifichie hapo na aseme imani yangu imejengwa hivi, na anatumia Biblia. Baba, naomba unyoshe Biblia juu. Unaona hiyo Biblia? Sawa eh? Hiyo Biblia ina wasabato wote, kuanzia aliyeandika wa kwanza mpaka wa mwisho. Unanielewa vizuri? Yaani mpaka mwenye nayo aliyeruhusu iandikwe. Kama ni msabato ni msabato. Kwa nini? Maana aliyeanzisha sabato alianzisha Mwanzo 1, Mwanzo 2:1. Nienda kusoma kwa wakati wako. Mungu akastarehe. Lakini leo mtu anachukua hii Biblia anakwambia inakubaliana na kile ninachoamini, na Jumapili anaenda. Tunanielewa vizuri? Biblia haina hicho kitu. Lakini amechukua hii Biblia akataka ifate akili zake. Unanielewa vizuri eh? Usiishie hapo. Biblia hii inaonyesha kwamba wote waliokufa wako kaburini. Wote waliokufa isipokuwa Elia, Henoko na Musa, si ndio? Na wale ambao walifufuliwa wakati Yesu anafufuka, alifufuka nao. Lakini wengine wote akina Daudi, akina Isaya, akina Yeremia wako kaburini. Alafu utasikia mtu amevaa suti anakwambia wako mbinguni, anakwambia wako jehanamu, na anatumia Biblia. Nasikia vizuri eh? Huyo anatafuta vichaka vya kujifichia.
Na anatafutaje? Ngoja nikusomee vingine hivi hapa. Nisomee Wakolosai 2:16. Sikia hiyo. Hiki kimekuwa ni kichaka cha watu kujifichia. Sawa eh? Hii inaitwa Wakolosai 2:16. Wamekuwa wakijifichia hapo. Twende.
Nasema basi
Basi sikiza hilo andiko.
mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
au vinywaji,
au vinywaji
au kwa sababu ya siku kuu au mwandamo
au kwa sababu ya sikukuu
au mwandamo wa mwezi
au mwandamo wa mwezi au Sabato.
au Sabato.
Inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au katika vinywaji au mwandamo wa mwezi au kwa sababu ya sikukuu au Sabato. Unaona hiyo andiko? Hili andiko limetumika vyote vilivyotajwa hapo. Mtu anayesoma hili andiko anataka akatae Sabato peke yake. Umenielewa vizuri? Nisikilize sasa nikufundishe. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Ili hukumu itolewe, lazima mtu akutwe na kosa, si ndio? Kwa hiyo hawa watu walikuwa na chakula, si ndio? Walikuwa na chakula, si ndio? Au katika vinywaji, hawa watu walikuwa na vinywaji. Au katika miandamo ya mwezi, hawa watu walikuwa na miandamo ya mwezi. Au katika sikukuu au Sabato. Maana yake hivi vitu walikuwa navyo hawa watu. Sikia, walipokuwa navyo wanaambiwa wasihukumiwe kwa sababu wako navyo, wasihukumiwe katika hivyo. Lakini hawa wanaosema imeondoka Sabato hapa, wanatumia kifungu, wanakwambia mtu kunywa pombe ni dhambi. Pombe ni kinywaji, sio kinywaji? Wanasema sio dhambi na usihukumiwe kwa vinywaji. Tuko sawa eh? Sawa eh? Nenda kasome Hesabu 28 fungu la kwanza, sura yote isome, utakuja kuelewa alikuwa anaongelea nini. Kuna chakula ambacho kilikuwa kinatolewa sadaka, nyama ya kondoo. Watu walipokuwa wakitoa sadaka wanaila, sawa. Kuna vinywaji, unga uliokuwa unakorogwa unawekwa pale, watu wanakula. Halafu kulikuwa na miandamo ya mwezi waliokuwa nayo, walikuwa nayo. Ukisoma pale ipo. Kulikuwa na sabato za majuma, yaani juma la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, lile la saba ni sabato wiki nzima. Walikuwa pia na sabato ya miezi na miaka, yaani mwaka wa saba. Ukisikia mwaka wa saba ni sabato, yaani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ni sabato, hakuna kulima, mwaka mzima unapumzika. Hicho kilichokuwepo huko. Sasa mtu anajua hii ni amri ya nne ya Mungu. Chunga sana. Ni kuto kujua Biblia. Unakuta watu wamejiita makuhani sijui kwa ni nani. Sasa hiyo hiyo shida. Kwa hiyo na ile ya Timotheo. Timotheo wa kwanza 3:23. Timotheo wa kwanza 5:23 ambayo ya kwamba kunywa pombe kidogo kwa ajili ya tumbo, si ndio?
Ndio.
Hicho nacho ni kichaka. Kwa hiyo watu wamehalalisha pombe, onja kidogo ila usilewe, kunywa kidogo ila usilewe. Yaani ni hatari kabisa. Kuna udanganyifu wa tatu, sawa eh? Kuna udanganyifu wa tatu. Sikia hii sentensi, nadhani hata nyinyi mmewahi kuisikia. Shetani sio kiumbe. Shetani sio kiumbe, na hata siku ya kiyama haipo, yaani siku ya mwisho haipo, ila mtu anapokufa Ndio hapo hapo siku ya mwisho imefika. Umewahi kusikia hiyo kitu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani unajua shetani sio kiumbe kabisa, ila ni mawazo tu ya mtu yanapokuwa mabaya ndio shetani. Hamjawahi kusikia hiyo kitu? Eh? Ni uongo wa shetani. Hataki watu wamuone, wamfahamu. Na anaweka hivyo kwa sababu anajua kuna siku moja atakuja kama Yesu. Hii mnanielewa vizuri? Danganyifu huo kama makini. Huyo shetani kuna siku atakuja kama Yesu. Ndio maana tukasoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 aya 14 nasema hata shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kuna siku atakuja anapita vyuu angani, unamuona kabisa huyu hapo, na akienda mgonjwa anaponywa. Sawa eh? Muombe tu uzima ya kukute hayo. Waislamu wanamuitaga Masihi Dajjal, anamwambia ana jicho moja, ni sio kweli, ila anakuja, si ndio? Atakuja azunguke, anapita. Sawa eh? Anapokuja anazunguka, anakupa roho zile chafu na nena shika safi. Alafu anakuponya kama ni magonjwa, anakuponya, anakwambia amri za Mungu hakuna. Ishi tu unavyotaka wewe. Mimi nipo, ukiugua nitakuponya. Anaendelea tena, anaenda sehemu nyingine. Biblia inasema Ufunuo 1:7-8, Yesu akija, tazama yuaja na mawingu, kila nini jicho litamuona. Sasa ukionekana Tanzania tu, ukionekana Kitonga tutakuamini. Na Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 24 sura ya 24 anasema angalieni, akiwaambia tazama Yesu yuko huku msitoke, yuko sehemu fulani msitoke. Hayo maandiko mnadhani ni hivi? Kuna siku shetani atakuja kabisa, na ana kazi moja ya kuchukua roho za watu waliokufa. Sawa eh? Anachukua roho za watu zilizokufa. Kama ni baba yako ama ni mama yako, anaweza kukuletea. Kashangaa tu naamka asubuhi, mama huyo hapa, mwanangu, ni mama, anaongea sauti ile ile, amerudi, amechukua umbo lile akaja kwako. Na wengi sana leo, wengi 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 wameingia kwenye huu mtego. Sawa eh? Lakini turudi, huu uongo wa kusema shetani haishi ni uongo mkubwa sana, maana inakuonyesha kwamba usijue kama kuna shetani. Sawa eh? Ngoja nikuonyeshe picha moja hapa, gazeti moja. Hebu sikia hii gazeti moja tena ni hapa hapa Tanzania, ili ujue upuzi uliopo kwa watu. Ni hapa hapa Tanzania, gazeti hili hapa, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Eti shetani haishi. Alafu inaitwa Raia Mwema. Hili ni gazeti la Raia Mwema. Amesema shetani amefanyeje? Shetani afariki dunia. Tena ni kichwa cha habari. Tena anasema polisi wathibitisha taarifa za kifo cha shetani. Mwana kitu kwa shetani anataka akutoe mawazo kwamba yeye ni kiumbe, ili siku akija umpokee, ujue ndiye Yesu. Sawa eh? Ni udanganyifu wa siku za mwisho. Sawa eh? Lakini hii niunganishe na ya kutumia wafu, ibada za wafu. Maana kuna watu wameamini maumbo ya wafu, na wewe kabisa ni udanganyifu mwingine, maumbo ya wafu, maumbo ya wafu. Yesu atakuja kwenye maumbo na shetani atakuja kwenye maumbo ya watu waliokufa. Anaweza kuwa ni mama yako au ni mtu fulani ambaye unamfahamu kabisa, au ni baba yako au ni dada yako.
Ataanza kukushauri vitu ambavyo viko kinyume kabisa na Biblia. Ngoja nikuonyeshe. Hebu sikiliza hii. Hebu sikiliza hii rafiki yangu, hata wewe ujihoji. Utumie tu hata hii akili ya kawaida. Shetani anakuja katika maumbo ya wafu. Na ndio maana haya mafundisho ya watu wanaenda mbinguni ili usijue. Andika haya mafungu kwanza. Zaburi 49 fungu la 11 inasema hivi: makaburi ni nyumba zao hata milele watu waliokufa. Sawa? Makaburi ni nyumba zao hata milele watu waliokufa. Andika na hili fungu. Yohana 5:28 inasema msistajabie mambo hayo, maana saa yaja watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti ya Mungu. Sawa eh? Nao watatoka. Mathayo Yohana 5:28. Nenda mpaka 30 utasoma hapo. Siku ya mwisho ipo, siku ya ufufuo ipo. Soma na Wathesalonike wa kwanza 4:12 hadi 16. Huu uongo wa kusema siku ya mwisho haipo ni mtu anapokufa. Ni uongo wa shetani. Mtu anapokufa hivi ndio siku ya mwisho. Hapana. Shetani ana umbo kabisa. Soma ongeza hili fungu, Ufunuo 12:9, Ufunuo 12:7 mpaka anzia 7 mpaka 11. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli alipigana ile joka, nao likashindwa likatupwa duniani. Lipo limeshatupwa hapa duniani. Na nielewa vizuri? Kasome haya mafungu. Sasa hapa nakuonyesha kituko kimoja. Sikia. Uongo wa shetani siku hizi za mwisho. Uongo wa shetani siku hizi za mwisho. Anachukua maumbo ya watu anakuja nayo. Hebu sikia. Sikia hii.
Dunia ina maajabu, maisha ni safari ndefu. Nimefunga safari kwenda katika kijiji cha Ng'haya kilichoko katika wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza. Lengo ni kushuhudia tukio la Mama Elizabeth Kalamu aliyefariki miaka 13 iliyopita na baadaye ameonekana akiwa hai na huku kaburi lake likiwa limejengelewa, lakini mama huyo alifariki tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2008. Mwaka huu 2021 mwezi Novemba, mama huyo ameonekana akiwa hai katika kijiji cha Igunya kilichoko katika kata ya Jija wilayani Maswa mkoani Simiyu. Tukio hili limevuta hisia za watu na kutaka kujua ndani ya kaburi hilo kuna nini. Mama huyu amehojiwa na kuzungumza makubwa namna alikokuwa akiishi.
Ni dadangu anaitwa Elizabeth Kalamu Segenyenge, naye ni mzaliwa vile vile wa kijiji hiki cha Ng'haya, wilaya ya Magu. Alifariki mnamo tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2008, akawa ameaga dunia. Ndugu wote tulishiriki mazishi na mimi nikiwepo nikishuhudia. Leo inatimia miaka 13 14 tumeshampoteza. Sasa ndio tukio hili mnamo juzi ndio tukawa tumepewa taarifa kwamba ameonekana maeneo ya mkoa wa Simiyu akiwa hai. Sasa tukio hili limetushangaza, ndio maana unaona umati wa watu huu umekusanyika.
Hii ni taarifa ya habari kabisa. Hii ni taarifa ya habari kabisa ndugu yangu.
Tunaendelea kushangazwa na tukio hili, lakini pia
Kwamba huyu ni mtu alikuwa amekufa toka mwaka 2008. Anakuja kuonekana leo.
watoto wake wapo wote wako hai.
Tena anakuja kabisa.
Kwa majina anaitwa Patrick au Shije Mwendeza Kalamu.
Ukisikia shetani atakuja kutumia maumbo ya watu, na kuna watu wanasumbuliwa na ndoto za wazazi wao walishakufa humu ndani. Hii shetani anatumia hawa watu kuja kukudanganya wewe. Sasa hawa wamepokea msuyuka huyu. Mapepo, majini, wachawi ndio yamepokelewa hapa. Wanajua ndiye ndugu yetu amefanya nini? Amekuja. Si unanielewa?
Biblia inasema, hebu nisomee 7:9 Ayubu. Ayubu 7:9. Sikiliza hiyo. Biblia inasema mtu akifa, yaani ameenda jumla, arudi. Sasa huyu ametoka wapi? Mizimu, mapepo za kichawi chawi, vinyamkela ndivyo vinasumbua hivi.
Ayubu 9 neno la Mungu linasema,
7:9, twende.
kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa,
Hatazuka tena kabisa.
Hatarudi tena nyumbani kwake,
Na huyu amerudi. Biblia inasema hatarudi tena.
tena nyumbani kwake,
Huyu anasema amerudi, anaitwa sijui Elisa. Huyu ndio sio huyo. Huyu amerudi. Wakati Biblia inatuambia nyumbani kwake hatarudi kamwe, alafu
wala mahali pake hapatamjua tena.
wala mahali pake hapatamjua tena. Naona hicho kitu? Kwa hiyo shetani anachukua maumbo ya ndugu, anakuja kudanganya. Anakuonyesha kabisa, kuanzia leo nenda kasali sehemu fulani. Na ukienda huko ni ushirikina, ni kuweka tu. Ngoja nikuonyeshe miujiza, miujiza nirudie kidogo hapa. Maana hii miungo hii haya maumbo ya ndugu haya yakisha kuja lazima yaje na miujiza. Miujiza, miujiza hii. Sikia. Mchungaji mmoja amewalisha wachungaji washiriki wake majani. Ngoja mfungulie. Ambia kula nyasi mpaka wote mshibe. Miujiza hiyo, watu wamejazwa mapepo machafu. Sikia.
Now, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat.
People can eat. Watu wanaweza kula.
So I'm going to give them food from above.
Sasa naenda kuwapa chakula saizi.
And they're going to eat for this year, 2014.
Na uende ukale.
Huh?
Sikia.
Huh? And people are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above.
Hata kama umefunga, unaenda kula.
Wake up!
Mchungaji huyo anamwambia hata kama umefunga. Anambia nenda kale.
Stand up!
Simama. Wewe ukiona hawa ni watu wazima hawa au ni mapepo yamejaa.
Stand up! Upright.
Sikia.
Attention!
Anakuambia attention, anaamrisha kama wanajeshi wake.
Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food.
Nyasi hizo.
Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside.
Nenda kale.
Go quickly.
Kanisa zima wamekaa humu ndani. Wanaambiwa waende wakale nyasi, sikia. Usicheke. Maana hapo mtu anayeenda hapo hajitambui. Amepumbazwa na nguvu za majini na mapepo na wachawi.
Eat quickly.
Ndio wanakuja. Anamwambia eat quickly, kula haraka. Mmoja hivi. Na watu wanakula nyasi. Dunia hii. Na nielewa vizuri eh?
Eat quickly.
Dunia hii.
Today, no time. No time. You eat quickly.
Yaani
Limited time today.
watu badala ya kwenda kusalisha watu, watu wameenda kulisha watu nyasi. Miujiza hii. Ndio hizi nguvu za mapepo hizi, wachawi hawa ndizo zinapumbaza akili za watu. Yaani akija kwenda huko harudi kamwe, hawezi kukuelewa hata kama ukihubiri mboga piga na ngoma. Maana akili inafanya nini? Zinapofushwa. Na mnawajua mpaka hapa wapo. Wale wa maji maji mnajua, mnawajua na vitambaa. Mnawajua. Kitu kingine, mtego mwingine, udanganyifu mwingine ambao shetani anautumia, makelele, ngoma na kucheza dance. Andika kabisa. Makelele, ngoma Na kucheza dansi. Na kucheza dansi. Hii ni mitego ambayo shetani anaitumia sana katika siku hizi za mwisho. Na niwaambie ndugu zangu, kweni makini na hawa watu. Hii mitego hii, chunga sana. Na niwaambie hii mitego shetani hasumbui tu walio nje ya kanisa la Mungu, hata na walio ndani ya kanisa la Mungu hizi shida ipo. Ufunuo 12:17. Usiende huko na isoma. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Ufunuo 12 fungu la 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, shetani akalikasirikia lile kanisa, aende afanye vita na watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nani anapiga nao vita? Wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hizi shida zitaonekana mpaka kwao. Makelele, ngoma na kucheza dansi. Watu wanakatika viuno, ngoma zinapigwa na maisha yanaenda. Chezea Yesu, chezea. Eya, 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 eya. Utaenda yeye na shetani atakupitia na hela zako. Kucheza tu ngoma ngoma. Ngoma ngoma. Ngoja kuonyeshe. Yaani watu wanacheza kanisani. Sio mchezo. Wakuonyeshe hizi. Na wengine unawafahamu. Sikia hao. Hebu angalia hao. Hawa nao wamekutana kanisani na wanatumia Biblia. Wanacheza hivi. Na wanaabudu Mungu hivi. Unaona jamaa anapiga viuno kabisa kabisa. Na hii ni ndogo tu. Wapo wanaocheza zaidi ya hapo. Unaona eh? Huyo ni Mungu anaimbiwa. Huyo ni Mungu anaimbiwa. Cheza, dance. Na mwingine naye anaimba wimbo, alafu anamwambia shetani piga mateke shetani. Yaani wakati anaimba anamwambia tunampiga mateke shetani, tunakanyaga uongo wake chini. Na anapanga kama wanajeshi wanaoitwa jipange sawa sawa, yaani jipange sawa sawa. Watu wanaimba hizo nyimbo za ajabu ajabu. Ngoma na michezo itaonekana sana katika siku hizi za mwisho, popote kule, iwe ndani ya kanisa la Mungu au ndani ya watu wengine ambao wanaabudu. Sawa eh? Nanisikia? Zitaonekana hizo vitu. Na uongo uliopo ni huu. Hebu sikia. Sikiza vizuri. Unaambiwa kwamba popote pale ambapo Mungu amekuchagua, mtumikie kwa nafasi hiyo, si ndio? Utumikie Mungu kwa nafasi hiyo. Lakini kumtumikia Mungu sio kucheza hivi hizi ngoma hizi, sawa eh? Unatengeza Mungu wako. Mungu haabudiwi hivi. Niwaambie ukweli, Mungu haabudiwi hivi eh? 5:8 Ufunuo. Anaabudiwaje? Anaabudiwa hivyo. 5:8 Ufunuo, soma.
Hata alipokitwaa kile kitabu,
Huyo ni Yesu amechukua kile kitabu.
hao wenye uhai wanne
Hao wenye uhai wanne
na wale wazee 24
na wale wazee 24
wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Sawa.
Kila mmoja wao ana kinubi.
Sawa.
Ana vitasa vya dhahabu.
Sawa.
Vilivyojaa manukato.
Ndio.
Ndani ya maombi ya watakatifu.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunuliwa, ukamnunulia.
Hata tuishia hapo. Wanamwambia Yesu wastahili, wakiwa wamenyenyekea mpaka wameanguka chini. Unanyenyekea kwake. Kama ni kuomba unapiga magoti unaomba ukiwa umenyenyekea kwake. So unaomba tu umesimama na uko kanisani. Unaomba kanisani umesimama na una uwezo wa kupiga magoti, umemchukulia Mungu ni mdogo. Na wanamwambia kuna ombi lililo kubwa na jingine dogo, chunga sana. Ombi ni Mungu ni huyu. Hana ibada nyingine ni takatifu sana, nyingine ni ibada zote ziko sawa. Sawa eh? Sasa ukienda kwa Mungu unacheza hii muziki. Alistahili na katika viuno, na katika viuno. Shangwe haleluya, shangwe haleluya, chezea Yesu, chezea Yesu. Chunga sana. Ibada ya Mungu inahitaji kicho kikubwa cha unyenyekevu wa kutosha. 69:12 Zaburi. So kuimba tu nyimbo zisizojulikana. Twende hapo. Hakikisha nyimbo unazoimba ni zile nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Kuna nyimbo zingine zinaitwa za walevi na bado unaziimba huko kanisani. Twende hapo.
69 12 Zaburi inasema, waketio langoni
12. Wanaketi langoni kanisani unisema,
ulisema, na nyimbo za walevi ulizihaki.
Nyimbo za wanafanyeje?
Walevi Ulizihaki.
Hebu niambie ukweli. Chukua hii. Uniambie ukweli kwamba mlevi akiingia hapa atasimama. Niambie tu kama mlevi akisikia huu muziki unaoendelea hapo hawezi kucheza. Yaani mlevi akute huu akisimama. Hii. Hey. Yaani unakuta mpaka shati anaweka huko. Mara jua hili ni disco vumbi limeingia hapo. Sawa eh? Tuimbeje 47:7 Zaburi. Tuimbeje 47 aya 7 Zaburi.
47 aya ya 7. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, anayestahili kuabudiwa peke yake.
Imbeni kwa akili.
Ati
Imbeni kwa akili.
Imba kwa akili. Sasa huyo anayeimba anaangalia style, asije akakozana na wengine. Unakuta hata haelewi anachokiimba, anaendaenda. Ukimuuliza, ulikuwa unaimba nini? Ah, ule wimbo nilikuwa nacheza tu hapo. Chezea Yesu, chezea shangwe, haleluya. Kwa hizo. Na wengine nao, hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 14 aya 15. Hebu nisomee hiyo. Wakorintho wa kwanza 14 aya 15. Wengine nao wanakwambia ukinena kwa lugha za ajabu, likanda baba baba usaya, ulishakana baba, likanda ba ushonde, halikanda. Sikia, anakwambia hizi ninayoomba kwa roho, si ndio? Ninanena kwa lugha na ninaomba kwa roho, si ndio? Ngoja nikuonyeshe hiyo, soma
14
15. Ehe.
Neno la Mungu linasema, imekuwaje basi?
Imekuwaje basi?
Nitaomba kwa roho,
Nitaomba kwa roho,
tena nitaomba kwa akili pia.
Unaona? Kumbe roho nitaomba, lakini nitaomba kwa akili pia, si ndio? Kwa hiyo kiroho nitaomba na akili yangu iwe inaelewa ninachokiongea. Sawa eh? Maliza.
Nitaimba kwa roho,
Nitaimba kwa roho,
tena nitaimba kwa akili pia.
Unaona? Kwa roho yangu itaimba na akili zangu zita. Sasa wanaoomba tu kwa roho hizo shika na baba baba sai, kwa nini nyimbo zake zisiwepo? Maana ukiomba hivyo kwa roho lazima uimbe na kwa roho. Mbona hakuna nyimbo za namna hiyo? Roho za mashetani ambazo leo udanganyifu umeingizwa katika Ukristo.
Na watu wa Mungu wanapata. Angalia na hii nayo. Hawa nao ni watu wamemaliza kozi. Wamejifunza, wamemaliza kozi. Nadhani mkiwatazama tu mnajua ni wa kanisa gani. Ni wa kanisa nalosali mimi. Na mimi huwa siteteagi kanisa, nawaambia mimi natetea ukweli. Sawa eh? Mimi siteteagi umati wa watu. Mimi natetea ukweli wa Biblia na Biblia peke yake. Hawa nao sasa wamemaliza kozi yao. Siku hiyo walimu wanaofundisha magwaride ndio wanacheza hizi. Sikia. Hawa ni wa kanisa hili nalosali mimi. Na ninaposema udanganyifu siongei huko. Hawa ni wasabato kabisa. Tena wa siku ya saba, ambao tulitegemea hawa ndio watamfundisha yote. Leo ndio wanakuja wanatukatikia viuno na wao. Wametoa wapi? Wamejifunza Jumapili. Maana huko kuna watu wanachezaga shangwe haleluya. Silaha tunazovaa sio pini. Silaha mnazifahamu, tuvae silaha zote za Mungu. Waefeso 6:12 mpaka 18. Silaha za Mungu kuna kweli, kuna maombi, kuna neno la Mungu. Hizo ndizo silaha, sio kubishana pini. Unanielewa? Ndio imeze tu hivyo hivyo, hata kama itakuwa ni chungu, lakini inywe tu, maana hamna namna. Kutokutubu. Watu wa siku za mwisho wataishi bila kutubu. Niwaambie kwa nini? Hawa watu watakuwa wanajiona hawakosei. Sawa eh? Wajiona wao wako sahihi, hawakosei. Kwa hiyo hawana haja ya kutubu. Danieli 12 fungu la 10 inasema, Danieli 12 fungu la 10 inasema watu watajitakasa kwenda huku na huku, watajitakasa, maana yake watatubu dhambi. Leo nakwambia kuna mwingine anakuambia mimi ni mkamilifu, sina dhambi yoyote. Danganyifu huo. Danieli 12:10. Yohana 1:8 inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Sawa? Wote. Lakini kusema kwamba hatuna dhambi haimaanishi utende dhambi. Tunatakiwa tuwe watakatifu, maana yake tuishi bila dhambi. Na wote waifikirie toba. Petro wa pili 3 fungu la 9. Basi hiyo ndiyo mitego ambayo inaendelea. Inaendelea watu kujihesabia haki, kujiona hawana makosa, ndicho kitakachokuwepo. Basi tuishie hapo leo na tutaendelea siku nyingine mitego anayotumia shetani. Sawa?